Leo mundani
Hatari mzazi, unajua kuna AC fulani hivi inanigusa, yani inapenya, AC inanigusa, mada inanigusa, vibe inanigusa, kila kitu, Arsenal ananigusa, basi tafarani, tafarani, tafarani zaidi.
Yanga hawajakugusa leo.
Yanga ananigusaje sasa?
Wakina Mukoko tuna bana. By the way, mchongo wa loudspeaker unazungumziaje katika pita pita zako za mahusiano yako bwana Leo? Moja kati ya dalili ambazo ushawahi kupewa na mwanamke ambaye anataka muachane, yani anataka akuache.
Yeah. Akutafutia kisa mimi nasema.
Yeah.
Unajua bwana, mwanamke ataka kukuacha lazima akutafutie sababu eh. Alafu sababu inaweza kuwa ndogo tu mnyamwezi. Yaani kuchelewa kupiga simu au kutuma message ndio ka big issue. Bwana mtu wenyewe mbona upigi simu sijui nini hivyo. Lakini mimi naamini wanaanziaga kwenye mawasiliano. Yaani changing ya kwanza ya mtu akitaka kukubwaga kama ni mwanamke au mwanamume, basi mawasiliano yanaanza kuwa hafifu. Kama mlikuwa mnawasiliana mara kwa mara, anakukoshia, siku inapita kimya. Ukishaanza kuona hivyo, kaa ukijua unaanza kudate na mpenzi wa mtu sasa. Huyo sio mpenzi wako. Kwamba mawasiliano kaa ukijua una date na mpenzi wa mtu, na haina haja kumng'ang'ania sana, kwa tayari ni mpenzi wa mtu.
Sasa kuna muda naye mnasikiliziana, anasubiri mtafute, umtafuti, naona msikilizia yeye.
Ndio anakutafutia sababu. Ujue kama H ukiwa katika mahusiano yenye raha, hauwezi kuacha kumcheki mwenzako kwa sababu Hitsam Kelsey ndo mtu wangu.
Sure.
Kwa hiyo mimi siwezi kusema Hitsam hajanicheki asubuhi nimkaushie. Kama ana tatizo,
Lazima umcheki.
Kweli.
yeah, lazima tuchekiane, lakini inakuwa tofauti mtu akiwa anakutafutia sababu.
Sasa akikutafutia sababu anaweza akakwambia labda hukunicheki kwa ya hukunicheki wewe hukunicheki, basi mtoto wa kike
Yeah, ukinicheki. Ehe.
Alafu mimi katika mchongo, yani mimi katika mchongo siwezi.
unaweza.
Yeah.
Mimi bwana mtoto wa kike jishushe, nicheki poa. Mimi usiponicheki, mimi sikucheki.
Ndio hivyo.
Sasa wengine tumezoea kuchekiwa, no, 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 no. Mi binafsi mimi sizoea.
Sawa, endelea kuzoea hivyo.
Yaani binafsi bwana, katika mahusiano mimi naamini hakuna kitu kizuri kama
Mimi bwana jaza ujazo bwana.
Ukimwona mwenzako kaehe.
ehe.
Mimi na tabia ya njiwa, nikienziwa natulia. Yaani ukinicheki nimekucheki, ukinipigia nimekupigia.
Ah, maisha kuchekiana.
Watoto uswazi wasema so beep, wenyewe wasema deep.
Deep, ehe.
Unani nakudipu.
Ukinidipu na kudipu.
Deep kama kawaida. Au tunasema P square. Mimi msemo wangu ni ule ule.
Yeah.
If you do me, I do you.
Do me I do you.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Ehe, nipe nikupe.
That's the point. Yaani msimuelemee mzigo mtu mmoja.
Yeah.
Yeah,
Hivyo.
Hata watu wa kike sasa hivi leo wanataka akiamka asubuhi uanze wewe baby baby,
nakumbukaga uanze wewe.
Na sometimes watu
sio imelalaje?
Umeamkaje?
wana single.
Jamani.
Ukimwona mwenzako
Kuna vitoto, ndio maana kuna vitoto viko Tanga huko vinawaibia maboyfriend zenu.
Yeah.
Salamu aleikum, washindaje?
Umekula, jitahidi unywe maji mengi.
Umekula walalaje? Pole na kazi. Nyie mnajipa mna kazi.
Wenyewe wanaamini wanatukomoa.
Oh my God.
Alafu wenyewe wanamwambia ukimnyamazia mpenzi wako sio unamkomoa, ila ndo unamfundisha jinsi ya kuishi bila wewe.
Yeah. Yeah.
Ehe, wewe si unaona unamkomoa, ila ndo unamfundisha jinsi ya kuishi bila wewe, na the end of the day akifanikiwa ile kwamba mbona anaweza kuishi hata siku, wiki,
Sure. Yeah.
Anakuchukulia poa
ehe. Kwa
Inaanza siku mara
kinoma eh.
mzee ukienda mwezi, ehe, mara DJ 14 chali.
wiki mara kesho kutwa mara mtondogo mara mwezi. Yeah.
Yaani ikifika mwezi
Bana DJ 14 bwana, speaking about DJ 14. Yeye ameachwa kisa ajui kuhendo.
ah.
Yaani anakuambia mimi unajua niko busy muda wote, sijui kutuma message, sijui nini.
Oh my God. Basi ule muda unakula unashika hata simu unampigia baby.
Yeah, ndio inakuwa hivyo.
Sema na ukauzu tusizidishe sana, unajua message nazo muhimu.
Eh.
Yeah.
Usharukani sometimes unatakiwa.
Kuna watu wameumbwa kwa ajili ya usharukani bwana, ndugu yangu anaweza sana. Sasa tukiachana na mada leo, sasa nikurudishe katika kitu kitu. Utaratibu wangu ni ule ule kwamba nakupa gwala kwa hiyo unaisikiza tamu hii pia na kuachia kitu kitu, afu namaliza na dundo. Sasa gwala langu bwana leo linaanza maeneo fulani huko Babati. Kuna mshikaji anaitwa Abu Njiwa.
Okay.
Anapatikana Babati, kaniambia ehe, Abu Njiwa anaambia bwana kila siku mimi haunitaji Babati, yani yeye anasema anafungulia radio.
Abunjiwa na Faida wana amesema bwana leo nitaji kwenye kitu kitu.
Ehe, kwa hiyo bwana leo gwala kwanza inaenda kwa Abu Njiwa kutoka Babati na ndugu yangu Faida Mangasini kutoka Okonko Kigoma, si ndio?
Kakonko kakonko.
Naamini Kakonko Kigoma, naamini mambo boroboro.
By the way tumemwambia bwana Faida tutafutie babu kule alikuwa vizuri bwana.
Mambo ya mazuri eh.
Mambo ya mazuri bwana.
Hatari bwana Faida, kama unatusikiza kidogo, ndugu zako tupo mjini huku, si unajua mwana wa mbonde sina jambo kidogo. Kama kunawezekana chochote kitu basi kipande hata basi mimi nitakuja kuomba.
Ututumie hata iko kizizi kwenye basi tukifate.
Wallah. Nikiingia kitambaa chope kisema woyo.
Watu hatari.
Ata mizigo. Je, maisha yetu mkele.
Kwa hiyo unafikiria mizigo, umemsikia bwana Leo huyo?
Mimi nafikiria mizigo hela.
Eti nikiingia kitambaa cheupe nikisema wewe mizigo hii hapa.
Huyo.
Mizigo hela bwana.
Basi nilikuelewa vibaya. Nikajua bebes bwana.
Hela shehe wangu. Bebe mimi sitaki maisha kila siku masindano na vidonge. Mimi nataka hela tu. Mambo yaendelee sawa.
Sawa bwana.
Sasa leo nataka nikupe kitu kitu baada ya kuwapagwala wanangu Faida Mangasini kutoka huko na Okonko.
Konko.
Na
Kakonko, kakonko.
Kako.
Kakonko hiyo. Maana nitaka hizo Kidudue Kakonko Kigoma.
Kidudue kakonko.
Okonko tena Femi One.
Unaona? Alafu pia na huyo Abu Njio ambaye yupo Babati. Hasa unaambia vipi kitu ya leo, watafiti watuambia kulala kazini kidogo inaweza kusaidia kuongeza kasi ya uchapakaji kazi kupelekea uzalishaji zaidi kuongezeka. Yaani ukilala kidogo kazini.
Kuna kazi na kazi. Sisi hapo ukilala muda wako wa kutangaza umefika na kwa.
Kabla ya kutangaza. Point ni hivi, ehe.
Yaani ukifika kazini ukisinzia.
Ukisinzia kidogo ukashtuka.
Afu kashtuka.
Si unajua unaweza kufika labda umechoka kipindi saa 3 hicho unafika saa 12, ehe, au Jewani anafanya ukalala kidogo.
Yeah. Hiyo mimi naharaga sana. Naharaga sana ghetto.
Unaambiwa inapelekea sana, si ndio, kuongeza uchapakaji, yani ule uchapa kazi, ufanyaji kazi pia na kuzalisha vitu unavyofanya, kwa sababu kila kazi inazalisha.
Ufanyaji kazi, uchapaji kazi.
Si hapa tunazalisha maudhui, habari, taarifa na entertainment, watu fly, si ndio?
Yeah.
Ehe, kwa hiyo ukilala kidogo kazini kuna kitu unaongeza, unakuja na story, ehe, unakuja na nguvu kubwa.
Unakuja na mastori mengine, madini na energy ambayo iko vizuri.
Lakini sijakwambia utoke uende kazini kwako ukalale ukasema nimesikiza radio kitu kitu, hapana.
Bana bana.
Kabla ya kazi, kama kazini unatakiwa uripoti saa 2, jitahidi uripoti saa 1 tayari, kaa kwenye meza yako at least hata dakika 10. Eka kichwa kwenye deski pale kidogo usinzie. Baada hapo ukiamka akili inakuwa active, unaweza kufanya uzalishaji vizuri zaidi.
Na sio lazima.
Ehe, na sio lazima. Hiyo ni tafiti.
Na hapo msiseme ba jamani hii imepitishwa, hizi ni kitu kitu tu jamani.
Jamani, hizi ni tafiti ambazo zinafanyika
Sio kashangaa kesho kila mtu
Akaenda
akasinzia.
akasinzia.
akalala.
Mambo yakawa magumu. Hizi ni tafiti zinafanyika nchi.
Maana mwalimu ukaenda ukalala darasani ukaacha kufundisha huko wanafunzi.
Itakuwaje? Au dokta umefika hospitali useme najifungia wagonjwa siingie nilale?
Bwana bwana.
Hapana, kitu kama hivyo. Isipokuwa hizi ni tafiti zinafanyika katika nchi tofauti duniani, na mara nyingi tafiti zangu nazofanyaga kitu kitu nachukua kutoka nchini Uingereza pale chuo kikuu, cause wenzetu wanakuwa wanafanya research sana katika maisha ya mwanadamu na mwili wa mwanadamu na maisha ya wanyama, ila nakuletea sana kitu kitu na fact katika maisha ya mwanadamu, cause mimi ni mwanadamu, wewe unanisikiza pia mimi ni mwanadamu, upate kujua tabia za mwanadamu hususan kwenye maisha ya kawaida, mahusiano, kwenye kazi, kwenye utafutaji. So ni hivyo tu, ukitaka kujua leo nimekujuza hiyo kuhusiana na unapolala kidogo kazini au kusinzia kidogo inaongeza ufanyaji kazi na pia uzalishaji kazi unaimarika zaidi. Tuishie hapo, na baada hapo namkabidhi DJ J1 sasa hivi kutupa goma moja la kutuburudisha, si ndio? Kwa wale wote waliokuwa masingo au waliokuwa hawana wapenzi kwa wakati huu. Maana mada leo inasema mambo ya kuachwa. Kwa mimi nataka nikusindikizie na single boy na single girl uenjoy usiku wa leo. Naamini kuna watu wanaenda viwanja, kuna watu wanaenda kuenjoy zaidi.
Naam, naam.
SJ pale ataenda ataenjoy zaidi. Yote yanawezekana. Sio unajua mambo yetu bwana. J1, tuenjoy kidogo hapa masingle.
Bana, tukirudi itakuwa ni the comment box na hit some Kelly. Enjoy single boy ya Ali Kiba